Shuhudiwa ongezeko kubwa la washiriki.
Mbio za kilomita 42 zitashuhudia washiriki wa kiume 663 huku kina dada 115 wakishiriki mbio hizo. Kwenye mbio za kilomita 21 washiriki 3620 wa kiume huku kina dada 1571 watatona kijasho.
We have seen the numbers continue growing from when we started 4,000 to 19,000. Last year we had 16,000. Our target for this year was 18,000. So we have surpassed that by 1,000.
Zaidi ya mataifa 70 ya kigeni yatawakilishwa pia hapo kesho kwenye mbio hizo. Washiriki wa kiume kwenye mbio za kilomita 10 waliojisajili ni 4279 huku kina dada 3948 wakijisajili. Kwa ujumla ni wanaume 10537 wamejisajili huku kina dada 8276 wakishiriki.
We are going to have a good race. We hope that we have got people who are going to break the record. As you know, the event is known for having a new winner every time. And so we are anticipating that it's going to be repeated again tomorrow.
Kwenye mbio za familia, wazazi na wanao 4417 watakuwa katika uwanja wa Nyayo hapo kesho asubuhi. Kwenye mbio za walemavu kutakuwa na washiriki 111. Hali ya usalama hapo kesho itatiliwa maanani zaidi. Nicholas Mudimba, KTN leo michezo.
Na barabara kadhaa jijini Nairobi zitafungwa kuanzia saa 6 usiku wa leo hadi kesho adhuhuri ili kutoa nafasi kwa wanariadha na washiriki wengine wa mbio za Standard Chartered Nairobi Marathon. Barabara za Uhuru, mzunguko wa barabara ya University Way, Kenyatta, Harambee, Haile Selassie na barabara ya Mombasa hadi katika mzunguko wa City Cabanas zitafungwa kuanzia usiku wa leo. Wanariadha wa mbio kuu watazunguka barabara hizi mara mbili, huku wenzao wa kilomita 21 wakizunguka nje ya kampuni ya Standard Group kabla ya kurejea uwanjani Nyayo. Washiriki wa mbio za kilomita 5 ambazo huvutia familia na washiriki wengine kutoka tabaka mbalimbali za maisha watakuwa wa mwisho kuanza saa 3 asubuhi.